Fuck off! Fuck off, yes!
Hii ni moja kati ya sini ambayo wasanii walishindwa kujizuia na kubaki wakifurahi tu. Bwana, tunaelekea location moja kwa moja kabisa kushuti moja kati ya sini ambayo iko katika series hii ya Kikongwe. Lesi,
Yeah, tuko tunashuti series ya taifa. Hii series inaitwa Kikongwe. Sasa katika series hii bwana,
kuna mambo mengi ambayo yanaendelea katika series hii. Kuna mmoja anakuja hapa, huyu ni nani? I think atakuwa Sonia. Yeah, ni Sonia. Bwana, tunaendelea na safari kuelekea katika location ya moja kati ya sini ambayo nimekuambia katika tamthilia hii ya Kikongwe. Wewe ambaye hujaifuatilia na kuomba, hebu endelea kuifuatilia kuanzia episode ya kwanza katika channel ya Doko. Huyu hapa Mfinanga, msikilize kwanza.
Ukisikia nimekufa usiweke msiba. La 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 la, kila watu
Bwana, kumbe tofauti na kuigiza huyu jamaa tunaweza tukagundua kwamba ana kipaji cha kuimba. Melody zimekaa fresh kabisa. Bwana, nilikuwa nakuelezea, ngoja kwanza.
Jamaa hivyo.
She's so happy, ana furaha sana. Unajua moja kati ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho unapokuwa unafanya kazi yako ni kukipenda kile ambacho unakifanya. Huyu ni Mkwenya, kameramani wa Team Doko, na huyu ni Mfinanga. Kwa mbali kabisa namuona bibi. Bibi unamuona huyo? Yeah, bibi anaona amechoka kwa sababu eneo hili ambalo tunaenda ni eneo la mbali sana. Wasanii ndo kama hivyo unaona. Nilikuwa nakwambia kwamba kama hujaifuatilia series hii ama tamthilia hii ya Kikongwe, fuatilia katika channel ya Doko. Unaweza kuipata kuanzia episode ya kwanza na hadi episode ya 12. Ziko zote utaweza kuzifuatilia vizuri. Ni tamthilia ambayo ni nzuri kabisa. Naam, wasanii wamekwisha kufika na hapa wanaanza kuandaa sasa. Naona bibi anamlemba mganga, anazidi kumtengeneza katika mazingira ya kiganga kama sini yake inavyosema. Mganga hapo ndio anaandaliwa, na huyo ndio bibi Kikongwe ambaye amebeba jina la tamthilia hii ya Kikongwe, anaitwa Bichaka. Na kule naona wanaendelea kutengeneza mazingira ya, ngoja tusogee, na hisi ya ni moto unaendelea kutengenezwa hapa. Huenda katika sini hii ya leo kuna moto ambao unatakiwa wake. Namuona hapa Mfinanga, lakini pia namuona hapa yuko Doko, wote nawaona wako hapa, lakini pia namuona pale kameramani kule anaendelea kuweka mambo sawa, na hapa kuna shughuli ambayo inaendelea kuwasha moto.
Haijawaka huyo.
Huyo ni Doko, naona wakiwa wanaendelea kushirikiana kutengeneza mazingira ya kuanza hii sini, na hapa ni mjomba.
Bwana, nipo na bibi yangu hapa. Unaona huyu ndio bibi Kikongwe. Dada yangu, yaani huyu dada. Bibi, una chochote?
Umesikia? Sina chochote, nashangaa.
Ugali 5,000.
Ugali shilingi 15,000. Ugali huo umewekwa nazi, umewekwa mafuta, umewekwa nini na ladha gani?
Ugali ni Ehe, yaani ugali nitakuonyesha picha pale. Yaani ugali unakuwa na mboga hizi. Labda kuku kipande, samaki kipande, mboga za majani, sawa? Yaani inakuwa kama mboga saba fulani hivi. Na pale wanaenda kuwa ni mastaa, sio watu wa kawaida.
Huo ustaa wenyewe kama sijakula ugali wa shilingi 15,000 sio star.
Haya bana, shika hilo kama hujakula ugali wa 1500 so star. Bwana, ni bibi na mjomba wanaendelea kubishana, sisi tuache huko tuendelee na ya kwetu huku. Hapa naona kuna shughuli inaendelea nyingine na ni picha zinapigwa, lakini pia naona moto tayari umekwisha waka. Namuona mganga amekaa chini na hapa picha zinaendelea kupigwa. Okay, wanapiga picha hapa. I think zitakuwa huenda itakuwa ni moja kati ya project humu ndani ya zinapigwa picha. I think zitakuwa picha za cover, na maelekezo yanatoka kwa producer wa hii filamu ambaye ni Doko mwenyewe ama kwa jina la Tyson.
Pandisha kidogo Dube. Ngoja niangalie hapa kama kuna kitu au hakuna kitu.
Hamna hata kitu.
Usiye na haraka sasa, mimi ndo naangalia. Makofi.
Kwa mbali. Kisa cha nini?
Nenda utakuja kesho.
Bwana tutapiga kesho.
Okay, na maelekezo yameshaisha ya picha. Naona sasa ni maandalizi ama maelekezo sasa ya script kuelekea moja kwa moja, kwa sababu setup ishafanyika na namuona mganga tayari amekwisha kaa katika eneo lake husika, na ni maelekezo tu ambayo yanaweza kutoka kwa producer ama director mwenyewe wa hii filamu. Anaendelea kutoa maelekezo, ni huyu hapo anaitwa Doko ama Tyson, ndio anatoa maelekezo hapo. Ngoja tumsikilize maelekezo ambayo anayatoa. Ni filamu moja nzuri kabisa, ngoja tumsikilize kwanza.
Mimi ndo nakuja na kuvaa, nitakudondosha chini. Nitakukunja na kutikisa ile. Umeona eh? Yaani hapo tena uongee kitu hapo. Mimi naongea, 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 mjomba utanikimbilia hapa, utakuwa unanishikilia, lakini mimi bado namshikilia tu. Napiga kelele. Bibi utakuwa hapa hapa mama. Hujiwezi. Then utanitupa pembeni. Ukishanitupa pembeni mjomba, umeona eh? Wote mtakuwa kimya mnaniangalia. Mimi nitaangalia kwa hasira, nitajua nitamnyanyua bi mkubwa wangu naondoka naye. Huyo mjomba utanifuata. Hivyo.
Naona maelekezo tayari yamekwisha kaa vizuri, na hapa moja wanaenda kuanza sasa. Kuna kitu kimezingua hapa, ni moto. Moto naona ulizima kidogo, na huyu ni nani anaenda kuwasha? Ni Mfinanga anapuliza kidogo ili kuweka mambo sawa. Ni moja kati ya harakati za kuandaa episodi hii ya 12 tayari, na hapa nahisi jambo linakwenda kufanyika. Naona lengo ni moshi sio moto, kwa hiyo anaenda kuupunguza kwanza. Tuendelee
Ah, niko tambo Maroko.
Sasa Mkwenya
Nyingine. Ende.
Wewe, toa simu yako hapa. Mimi nishazoea iPhone. Hiyo ni simu gani?
iPhone.
Ah, kumbe iPhone. Endelea.
Stand by.
Okay.
Action.
Bichaka. Bichaka. Yeah. Wewe ni wakufa tu Bichaka. Ndicho kilichobaki. Wewe subiria kufa tu. Wewe ni wakufa.
Gaga! Mfano mimi si nimemshikilia hapa. Mama yangu hawezi kufa. Umeona hii? Na wewe unasimamia huku nyuma yangu kabisa. Kama unafanya kama unanitoa, fanya kama unanitoa. Fanya kama unanitoa. Huwezi kufa mamangu. Mamangu hawezi kufa. Unaona hii? Umeona? Sasa baadaye unaona mimi
Mimi kuna nakuita jina au sikuiti.
Halo.
Eh?
Mimi.
Salama kwema.
Yeye unaweza kusema mjomba acha. Umeona hiyo?
Shwari.
Unaweza kubishana lakini mimi bado naongea naye huyu. Kwenye shoti hii moja. Wewe ingizia.
Nimeona jana stand by.
Okay?
Action.
Mama yangu hawezi kufa. Mama yangu hawezi kufa. Mama yangu hawezi kufa. Mama yangu hawezi kufa.
Tulia. Tahadhari ya kudondoka huko.
Chezeni.
Angalieni hivyo visiki.
Nimeona.
Haya.
Ah, huyo ninja. Ninja wala akiumia sasa hivi.
Twendeni.
Seti.
Nishakuseti hapa.
Nirudishe.
Angalieni kwani makini hapo.
Weka bomu, weka bomu. Yeah. Naiwekea kwa hapa.
Stand by.
Makini.
Happy.
Sogeze.
Action.
Mjomba tulia. Tulia.
Jinga. Fuck you. Fuck you. Yes.
bwana, mambo yanazidi kuwa moto, wasanii wamezidi kufly. Hii sini iko moto sana kwa sababu wahusika ama walengwa katika hii sini wako moto, script zimekaa na wanatoa kile walichojaliwa katika vichwa vyao ama katika vipaji vyao.
Anachezea mizimu. Mama yako atakufa. Tena atakufa kifo kibaya. Fuck you. Fuck you.
Hata nyinyi mnacheka. Nimeona kama katabasamu. Yupo kwenye mchezo.
Tabasamu.
Ifungue tena baba Mfinanga. Toka nenda.
Flaka wenyewe.
Kuna wasanii wameshindwa kabisa kujizuia, kuna baadhi ya wasanii wameshindwa kujizuia kutokana na kibwagizo ambacho kinawekwa cha mwisho. Naona wanakwenda kuweka tena hii, wanarudia tena.
Na shoot.
Tunashoot mjomba.
Action.
Jinga. Hii sio mizimu ya mchezo. Jinga kabisa. Ndiyo mama yako takufa. Tena takufa kifo kibaya. Faka! Faka mwenyewe. Jinga. Mbwaki. Zigina. Maloi.
Mganga itajendi ya mganga anatukana.
Paka mwenyewe.
Pale mganga anapotukana.
Kali. Nimebaki shot zetu za hapa. Mimi napiga goti hapo. Tuko mtu mbili tu hapo. Uwe chap chap. Wewe na mganga. Mimi na mganga naomba samahani, alafu kule ndo naenda kumuona mjomba, kuna sehemu kasimama ndo anakuja kina nani na kina Kamoto. Hiyo siku tutaipiga kesho. Malize hii hapa tukauweza pale mbili. Kama umesikia? Sonia mwenyewe siondoke, kama kuna muda kwa tunawahi kuua simu yako nyingine.
Umesikia? Mimi napendekeza kama shoot tuanze shot.
Tuanze shot kama kawaida. Anza shot.
Sometimes ambavyo nasema
Kwa glycerin mwanangu.
Badilisha.
Weka
Maamuzi yenu ya
Oh, yeye sasa hivi unaweza nikakaa kama sasa hivi sina.
Ako, let me.
Haukai chini.
Sikize script tu. Script zangu hapa najua. Okay, tupige hiyo. Niweke maana chap chap tuondoke. Sio nyingi. Kidogo. Yes. Hapa sasa. Umeweka hapo chini hapo ni uwe chafu. Toka hapo mpige nani hapo ndo tunapiga kati wewe anapozunguka zunguka.
Aro, wewe jamaa. Utamtoa macho.
Ya. Bitaka. Bwana huna.